Kituo hiki kimezungumza na baadhi ya madereva mjini Njombe wakiwa kwenye foleni ya kutafuta nishati hiyo muhimu, akiwemo Lameck Mpete na Ezra Sanga ambao wanasema kukosekana kwa mafuta hayo kumewafanya kupata hasara kubwa kwa kuwa muda mwingi wanaotumia kwa kupanga foleni badala ya kufanya uzalishaji.
Hii hali ni ngumu kweli, lakini sio mbaya, wanajitahidi watoto wa Njombe hapa, manake da juzi tulikuwa tunajaza huko kwa Mwinuka, leo hapa naye ametusaidia ndio kama hivi, lakini sehemu nyingine mafuta hamna kabisa ninavyoonyesha. Japokuwa hali ni ngumu, lakini kubwa ndio kama hivi, manake mtu hata kama labda hela inabidi upeleke kwa bosi kiasi kadhaa unashindwa, manake unafanyia mafuta unatamani unajaza mafuta mengi. Wakati mtu ulikuwa unajaza labda mafuta 20,000 unafanya kazi zako ya bosi napatikana kuja unajaza mafuta 20,000, lakini ndio hivyo ukipata hela unajaza mafuta hela nyingi, unarudi nyumbani mikono mitupu.
Ni kupungua kwa bei, ndio maana hawa wenye mafuta kama wanataka kutia mgomo hivi. Hii ni 1612. Zamani ilikuwa ni 2000, ilikuwa inacheza kama kwenye 2200.
Tunakwamisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu saa hizi itakuwa tuwe kazini, tupo hapa sheli toka asubuhi, tuko hapa watu napata tabu sana.
Mkurugenzi wa kituo kinachotoa huduma ya mafuta cha ATN mjini Njombe maarufu kama kituo cha Mwarabu, Bwana Ahmed Basare anasema tatizo la mafuta lipo Dar es Salaam kwa wauzaji wa jumla, kwani inaonekana wanasubiri bei ipande ndipo waanze kuyauza, na kwamba licha ya kuwepo kwa mafuta katika kituo chake, lakini anaamini ataishiwa ndani ya siku chache zijazo endapo vituo vingine vitaendelea kukosa nishati hiyo.
Nadhani wao wanadhani kuwa kwamba wale mabwana wanayo mafuta lakini hawayauzi kwa makusudi, na ndio maana hilo limetokea. Umeona, sababu walikuwa wakifanya upelelezi EWURA katika wauzaji wa mafuta wa rejareja ambao ni sisi wenye vituo huku, wanapita wanajaribu kupeleleza na kujua ni kwa sababu gani hatupati mafuta, lakini tatizo kubwa limeonekana wale watu wa wholesale ndio tatizo kubwa.
Duru zinaarifu kuwa baadhi ya wamiliki wa vituo vya mafuta hayo wamegomea kutoa huduma kwa kile kinachotajwa kusababishwa na kushushwa kwa bei ya mafuta na mamlaka husika ya EWURA. Lakini jeshi la polisi nchini kupitia mkuu wa jeshi hilo amesikika akisema anawashikilia baadhi ya wakurugenzi wa vituo vya mafuta huko jijini Dar es Salaam kutokana na kuficha mafuta hayo. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.